Lakini Ayubu, kuna Ayubu sura ya 33 mstari wa 4 anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kuna mambo mawili hapo. Kuna roho wa Mungu anayeumba, yule aliyeumba kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mungu ni roho, roho ya Mungu inayoumba, lakini kuna ile pumzi ya Mungu inayompa nini mtu nini? Uhai. Ni vitu viwili tofauti. Roho ya Mungu inaumba, lakini kuna pumzi ya Mungu inayompa mtu uhai. Yako maandiko tofauti yanayoonyesha namna gani Roho wa Mungu alivyotuumba, alivyomuumba mwanadamu tokea akiwa tumboni mwa mama yake. Ukisoma Zaburi 139 mstari wa 13 na 14, Isaya 44 mstari wa 24 na Ayubu 31 mstari wa 15, inaonyesha namna gani Roho wa Mungu anavyomuumba mtu tokea akiwa tumboni mwa mama yake. Lakini mtu huyo anayeumbwa na Roho wa Mungu anahitaji pumzi ya Mungu aendelee kuishi na kuwa hai hapa chini ya jua. Nisikize vizuri. Isaya 42 mstari wa 5b anasema Mungu huwapa pumzi watu walio juu ya nchi na kuwapa roho yake wale waendao ndani yake. Sababu ya Mungu kumpa mtu pumzi na kuwa nafsi iliyo hai, sababu ya kwanza iliyo kuu ni ili awe na mahusiano na huyo mtu. Ni ili huyo mtu aweze kufanyaje? Kuwa na mahusiano na Mungu aliyo hai. Lakini mwanadamu mwenye pumzi, pumzi Mungu anaitoa kwa wenye haki, wenye Mungu na wasiokuwa na Mungu, si ndio? Sasa sababu ya kwanza kubwa ni ili awe na mahusiano na huyo mtu. Lakini huyo mtu hawezi kuwa na mahusiano pasipokuwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndani ya muamini, yule aliyeamini katika kazi kamilifu ya kidhabihu, kazi ya msalaba, yule aliyepokea neema ya wokovu, Roho wa Mungu ndani ya mtu ndio anamwezesha huyo mtu kuwa na mahusiano na Mungu. Ameandika kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 kwamba Mungu ni nini? Ni Roho, na anawatafuta watu waabudu katika roho na nini? Na kweli. Pasipo Roho wa Mungu ndani ya mtu, mwanadamu hawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Roho wa Mungu ndio anatuwezesha kuyajua majira na nyakati za Mungu. Ndio anatuwezesha kuomba, maana sisi ndani yetu ni wadhaifu. Amezungumza kwenye Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 26, andika, Roho wa Mungu anasaidia kuomba, kuugua ndani yetu pasipoweza kutamkika. Kwa hiyo utumishi pasipo kuongozwa na Roho wa Mungu ni utumishi wa mwilini, si ndio jamani? Kuomba, kuimba, kuhubiri, kufundisha pasipo kusukumwa kuwa na ile inspiration ya Roho Mtakatifu, tunakuwa tunafanya utumishi wa nini? Wa mwilini. Ayubu 12 mstari wa 10 anasema nafsi ya kila mtu ipo mikononi mwa Mungu na pumzi ya wanadamu wote. Nafsi ya kila mtu ipo mikononi mwa nani? Na Mungu, mikononi mwa Mungu na pumzi ya wanadamu wote. Kwa lugha rahisi, wewe ambaye umeumbwa na mimi katika sura na mfano wa Mungu, sisi ambao tumefanya kuwa ni wana wa Mungu, nafsi zetu zinatawaliwa na nani? Na Mungu mwenyewe, zipo mikononi mwa Mungu, na yeye ndio atakayeamua pumzi ya mtu huyu itoke ndani ya mwili wa udongo au iendelee kuwepo. Ni Mungu ndiye anayeamua. Lakini kuna namna mbili ambayo ni aidha mwanadamu mwenyewe aamue kumpa shetani ibilisi nafasi na shetani awe sababu ya kuharibu ile pumzi au ule uhai au nafsi ya mtu. Ndio maana kuna Efeso sura ya 4 mstari wa 27 anasema usimpe shetani ibilisi nini? Nafasi. Warumi sura ya 6 mstari wa 16 anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnayeitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Yoyote unayemkabidhi nafsi yako, aidha umkabidhi Mungu nafsi yako au mkabidhi shetani nafsi yako, automatic umekuwa ni mtumwa aidha wa Mungu au ni mtumwa wa nani? Wa shetani Ibilisi. Nafsi zote ziko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Lakini Mungu alishatuumbia hali ya kufanya machaguzi, ile free will ndani yetu. Ndio maana utashangaa mtu mwenyewe ambaye Mungu nafsi yake iko mikononi mwake na pumzi uhai wake uko mikononi mwa Mungu, mtu mwenyewe anaamua kwenda kuingia agano na nani? Na shetani Ibilisi. Kwa kuwa Mungu ashaweka uwezo na maamuzi ya kuchagua ndani yake, Mungu hamuingilii. Yoyote ambao utakayeamua kumpa nafsi yako, aidha Mungu au wanadamu au shetani Ibilisi, ndio utakuwa ni mtumwa wa huyo. Tuko sasa jamani wapendwa. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kampa Ibilisi nafasi, akamtawala, akamharibu na akafupisha na kuharibu maisha yake. Shetani hakuweza kumgusa Ayubu mpaka Mungu aliporuhusu. Kuna Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12, Ayubu 2 mstari wa 6. Shetani hakuweza kabisa kumgusa nani? Ayubu. Ni mpaka Mungu aliporuhusu. Mtu mmoja anauliza, mbona kuna kitabu cha James chenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 anasema Mungu hamjaribu mwanadamu na wala Mungu hajaribiwi. Kwa nini Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe? Ni lugha tu imetofautiana. Kuna tofauti kati ya kuwa tempted, temptation na kuwa tested, trial. Mungu hamjaribu mwanadamu na yeye hajaribiwi, ila Mungu anaweza karuhusu trial, test. Na testi ipo kwa ajili ya sio kumharibu mtu wala kumuua, ipo kwa ajili ya kumfundisha mtu na kumkomaza mtu kwa ajili ya kwenda utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia kwenye Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 13, Roho wa Mungu alimruhusu yule Emmanuel Yesu Kristo aende akajaribiwe na nani? Ile sio temptation, ile ilikuwa ni aende kuwa tested na shetani Ibilisi. Ni kwa ajili ya utumishi, ni kwa ajili ya kuthibitisha kile cha Mungu kilichoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huaga hamjaribu mwanadamu na yeye hajaribiwi, ila anaweza akaruhusu kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Shetani hakuweza kumgusa maisha ya Ayubu mpaka Mungu alipoyaruhusu yeye mwenyewe. Kumbuka, trial au testi ni kwa ajili tu ya kujifunza, kukomazwa na kutolewa katika daraja jingine kwenda sehemu nyingine. Kazi ya shetani Ibilisi Yesu aliweka wazi kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Akasema mwivi aje yeye afanyaje? Aibe, achinje, auwe na kuharibu, si ndio? Lakini nami nalikuja kufanyaje? Kuleta uzima, kisha watu na uzima tele. Kwa hiyo mwanadamu anao maamuzi ya kuruhusu nafsi yake nani aitawale. Ni aidha shetani, giza au Mungu ambaye ni nuru. Lakini nafsi za watu wote ziko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Na pumzi ya watu wote iko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua kwamba sitaki kuendelea kuishi, hata kama Mungu alikusudia kuishi miaka 100 au 90. Unaweza ukapata dhoruba ndogo tu na kwa kinywa chako mwenyewe ukaamua kufupisha maisha yako. Biblia imeandika kwenye Mithali, andika Mithali 18 mstari wa 21. Amesema uzima na mauti upo katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Mithali 18:21. Anasema nao waupendao watakula matunda yake. Inamaanisha kinywa chako kikipenda kujitamkia mauti, uharibifu, kushindwa, utapata matunda, matokeo ya maneno unayojitamkia na kukiri. Ukijitamkia uzima, sitakufa bali nitaishi. Ukijitamkia mafanikio, maongezeko, vile unavyoona nafsi yako na namna unavyotangaza ndivyo Mungu anathibitisha. Mungu alishatoa hiyo free will tayari.
Kwa hiyo ukitumia free will yako vibaya, uwezo wa kufanya uchaguzi na maamuzi yako vibaya, yaweza kukawa wewe ndio adui ya wewe mwenyewe na sio shetani ibilisi wala ukuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa cha mtu kilichofungwa ni hatima ya mtu iliyofanyaje? Iliyofungwa. Fungua kinywa chako, fungua hatima yako. Fungua kinywa chako, fungue hatima za watu waliokuzunguka na watu wa nyumbani kwako. Mtu anayeomba always, siku zote, ni mtu ambaye ni mwenye matokeo. Anayeomba ndani ya mapenzi ya Mungu, anayeomba ndani ya ufahamu wa Mungu, kwa sababu hata kuomba pasipokuwa na ufahamu wa Mungu, maana yote anayeomba kwa imani lazima anaona matokeo yaliyo mazuri. Kwa mtu anaweza kaomba ndani ya mapenzi yake mwenyewe na asione matokeo, Mungu amedhihirika kwenye maisha yake. Kwa hiyo Roho wa Mungu huumba na Mungu huyo huyo hutoa pumzi ili mtu aendelee kuwa nafsi iliyo hai. Lakini nafsi yangu mimi, nafsi yako wewe, hakuna anaweza kuigusa mpaka wewe mwenyewe au mimi mwenyewe niruhusu. Shetani hana huo uwezo ya kugusa na kutawala nafsi yangu, hana uwezo wa kuondoa pumzi yangu. Aidha mimi niruhusu mwenyewe nimpe ibilisi nafasi, ama Mungu aruhusu mwenyewe, maana iko chini ya mkono wake